E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, nipo kwenye site ya Kinyerezi Vimbili na hii ni site ambayo tulianza nayo tangu msingi. Ni site ambayo tunajenga apartment. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa ni kwamba ni wapi ambapo tumetoka na hii site. Lakini kwa sasa hivi tumebahatika ama tunaweza kusema tumefikia stage ya kufunga mkanda wa juu na tushamwaga zege, na sasa hivi tunatoa mbao za renta, kwa maana zege letu lishakuwa tayari kwenye swala zima la mikanda. Isipokuwa hapa kwenye hizi slabu mbili za barazani hatuwezi kutoa kwa sasa hivi, tunasubiria siku 21 ili slabu iweze kukauka vizuri, kwa sababu slabu ni slabu tu, hii concrete yake ni inakuwa ina mzigo mkubwa sana. Gata hii nani zege yake ina mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo tukiwahi kutoa mapema tutahatarisha hata hii slabu yetu inaweza ikashuka ama ikabonyea kidogo. Kwa hiyo kimsingi tunatakiwa tuiache ndani ya siku 21. Lakini pia nilisema kwamba nilitoa ufafanuzi, lile geti ambalo tunaloingilia kule la nyuma sio geti official. Geti lenyewe official ni hili huku mbele ambalo kwa sasa hivi tunadili na kutengeneza hichi kidaraja chake hapa ambacho tutakiwekea nondo. Hapa kuna kimfereji ambacho hiki ni kimfereji ambacho kinatakiwa kiwepo, hata kitu kiue. Kwa hiyo tutaotesha hapa kidaraja ambacho kitakuwa kina zege na mixer ya nondo, ili hili ndo litakuwa geti official kabisa na magari yote yatakuwa yanapitia hapa. Lakini kwa wadau ambao huenda akawa ndo leo ananifuatilia ama ndo leo anakutana na video hii, naomba nitoe ufafanuzi, niingie ndani nikuelekeze hizi apartment namna ambavyo zilivyo, mikato yake ya ndani. Ziko nyumba tatu hapo unapoona kuna nyumba tatu ambazo kila upande ina vyumba viwili vya kulala. Na nikianzia hapa, hii ni varanda ambayo kwa hawa huku wana share baraza moja. Kuna huyu hapa, halafu kuna huyu hapa. Ambapo nikianzia hapa, hii ni sitting room. Hii ni sitting room, kiingia unakutana na sitting room, alafu pembeni yangu hapa kuna jiko. Alafu huku ile nayo face ni public toilet, alafu hapa kuna chumba single cha kulala. Alafu kwa huku kuna master, kuna chumba na choo chake ambacho choo chake ni kile pale. Na hii master yetu ina madirisha mawili. Na nikitoka huku upande huu nikija upande mwingine ule wa huku, na yenyewe nao ni the same hivyo hivyo, ambao kuna chumba hiki, kuna sitting room hii hapa, alafu kuna jiko hilo hapo, alafu kuna public toilet, kuna chumba single room, alafu kuna master hii hapa. Isipokuwa hii master ya kati, hii ya katikati, hii nyumba ya katikati inakosa dirisha mbili kwa sababu tumefanya hizi nyumba zimeshare ukuta. Kwa hiyo ukuta huu ndio ukuta ambao unatenganisha nyumba hii na nyumba hii. Kwa hiyo tumelikosa dirisha la hapa, tumepata dirisha moja na choo chake ni hiki hapa. Lakini nikija huku sasa kwenye upande mwingine ambao nao ni the same na hivi hivi na yenyewe. Nikitoka nakuja kwenye varanda nyingine ya pili ambaye huyu mwenyewe anajitegemea, yeye mwenyewe anajitegemea, huyu anajitegemea, ambapo huku sasa hakuna mlango, maana yake huyu ndo anapitia kule. Kwa hiyo huyu yuko mwenyewe tu hapa, ambao nikiingia hapa na yenyewe ni vile vile. Hapa ni sitting room, alafu hapa ni jiko, hiyo ni kitchen, ile pale ni public toilet, alafu hii ni single room. Sasa hii single room ya huku ndo tumepata dirisha mbili kwa sababu yenyewe iko ubavuni kwa huku. Nadhani mmenielewa, yani picha ya hii video mmeielewa vizuri. Kwa hiyo single room ya huku ndo ina madirisha mawili, alafu master bedroom ya kule ndo ina madirisha mawili, ambao pia master bedroom ya huku ina dirisha moja. Lengo na dhumuni ni kubana bajeti za ujenzi tupate ukuta, na hiki ndo choo chake. Unapobananisha ukuta, maana yake ni kwamba unaweka bajeti kuwa ndogo, yani gharama za ujenzi zinakuwa ndogo kwa sababu ya material yanayoingia ni madogo. Lakini hii nyumba nilianza kufanya kitu kimoja ambacho pia na yenyewe nikitolea ufafanuzi. Niliotesha hilo geti ambalo nakwambia linahama ni hili. Huku kwenye mchoro wetu hakuna geti hili, huku ni uwani.
Geti lililopo huku, hata nikiangalia hapa kwenye hii plan yangu, geti lililopo hapa ni geti dogo. Umeona? Kwa sababu hii nyumba unavyoiona ni hii hapa. Kwa huku tunazungumzia huku ndio huku nyuma, ambapo kile unachokiona kile mnara wa tanki ni huu hapa, uko huku kwa pembeni. Kwa hiyo huku hakuna mlango, kuna kidogo kigeti kidogo. Kwa hiyo hichi kigeti tunakitumia kwa sababu tu ya kuingizia material, na ndio maana sasa hivi tumetoboa kule, lengo na zumuni sasa iwe barabara geti official ile kule. Lakini pia hiki unachokiona tulianza nacho ni mnara wa tanki wa kuhifadhia tanki, lakini una faida nyingi sana. Kwanza tumepata store ambayo ya kuhifadhi material, lakini ni store ambayo ina nafasi ya kuweza kuweka hata kitanda na mtu akajistiri. Alafu tumepata choo. Tumepata choo ambacho pia bado hakijaanza kutumika. Tumepata choo. Kwa hiyo watu wengi waga na washauri, unapotaka kupata kwa mfano labda una apartment kama hizi na nini, jitahidi pia uwe na choo cha jumuiya, kwa sababu sio kila mtu ataingia kwa mpangaji kujisaidia nini. So mgeni anapokuja unampeleka hata kwa wageni wengine, hata kwenye public toilet pia hawataki kuingia. Yaani hataki kuingia ndani kwako. Umeona kuna fundi labda amekuja kufanya service na nini, anajisaidia tu nje. Kwa hiyo ujenzi una mambo mengi sana wadau wangu. Na tunapoamua kufanya ujenzi basi tufanye ujenzi kweli. Hizi ni tofali za urembo. Aha, slabu yetu tunaipa siku 21 ili iweze kukauka. Hapo kuna taa za kibabe sana, decoration nzuri ya taa ambazo zitakaa hapo. Na hapa ambapo tulipofikia, soon tutaanza kujenga tofali za zile za kozi mbili. Baada ya kozi mbili nitaanza kupiga kenchi ya hii nyumba ili kuitafuta slope, kwa sababu ni nyumba ambayo ya hidden. Hapo kuna elimu kubwa sana ambayo baadaye nitakupa wewe mdau wangu ambaye unanifuatilia kila siku. Nyumba za hidden, piga kozi mbili, anza kupiga kenchi, tafuta height ya paa. Baada ya hapo paua, haitovuja miaka buku. Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.